Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu kama hichi cha kuzungumzia tukio kubwa katika tukio la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kabla ya kulizungumza, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe na sisi siri aliyoipata Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika tukio kama hili. Kadhalika tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za Mola wetu. Amin, amin, amin. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana matukio ni muhimu kwetu sisi. Kuna na matukio ni muhimu zaidi kwake yeye kushinda kwetu sisi. Ingawa sisi ni muhimu, lakini kwake yeye ni muhimu zaidi kuliko kwetu sisi. Kwa mfano, sisi kwetu sisi hakuna usiku bora kama usiku aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipe wewe tarehe utakayo, maana imekuwa ni zita. Mtume hakuzaliwa tarehe 12, sasa mzalishe wewe tarehe utakayo. Lakini ule usiku aliozaliwa ni usiku bora ala litlaqi kwetu sisi ummati Muhammad. Hakuna usiku ufananao na usiku kama ule. Na kuna usiku ni bora kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwake yeye ni ule usiku alokwenda akakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hunu usiku hunu ni bora kwake yeye. Kwa hiyo kuna matukio ni bora kwetu sisi na kuna matukio ni bora kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa haya matukio, katika matukio ambayo kwamba yamefungamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni tukio la Al-Isra wal Mi'raj, tukio la safari ya Israi na safari ya Miraji. Sisi huita Miraji, yani Mi'raj. Isra ni safari iliyofungamana ya kiardhini ya kutoka Maka mpaka Baitul Muqaddas, na safari yenyewe ina maelezo. Mi'raj ni kitu ambacho kwamba ni kama kwa lugha ya sasa kuita lifti. Zamani tukiita ngazi kwa sababu alikuwa hakujatokea lifti. Mi'raj ni kitu cha kuweza kukupandisha juu. Ni safari ilianza ardhini ikakomea mbinguni. Sasa haya matukio mawili yalipatikana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na alhamdulillah, kila mlinganifu katika ndia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakosi kulielezea tukio la Isra na tukio la Mi'raji. Sawa atalielezea katika mwezi wa Rajab, au atalielezea katika mwezi mwingine, lakini hakuna mtu ambaye kwamba ataizungumza sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila atapambana na tukio la kisa cha Isra na Mi'raji. Labda aruke akifika mwaka wa 10 asiutaje, aseme mwaka wa 9 ilikuwa kadhaa kadhaa kadhaa, mwaka wa 11 ilikuwa kadhaa kadhaa. Hataki kuelezea mwaka wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa 10, mwaka ambao kwamba ndio kulipatikana tukio kama hili kuanzia tumilizwe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hakika ya maudhui kama haya kwamba ni kuwa hakuna tukio lilofungamana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au tukio lilofungamana na mitume waliotangulia. Matukio yana mambo mawili. Sijui kizungu mwahitaji hilo tukio, lakini sisi huita matukio, ahdath. Hakuna tukio lilopatikana katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila utalikuta kuwa tukio hilo lengo na madhumuni limekuwa ni ibra la khabara, si maelezo, si historia tu ya kuelezewa hadithi za kale za bibi na bibi au hadithi za kale, pale zamani za kale kulikuwa na kadhaa kadhaa kadhaa. Lengo na madhumuni, tuna somo gani twasoma katika hayo tuelezeao? La, katika matukio ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake kuna masomo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam ziswa za mitume waliotangulia, alimwambia laqad kana fi qasasihim ibra, hakika iwe, yani imekuwa ndio dasturi katika ziswa za kuelezewa mitume waliotangulia kuna masomo, kuna malengo, kuna natija ambayo kwamba yataka muisome na muizingatie. Haya ni ya mitume waliotangulia. Je, ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwa sababu maelezo yoyote ima itakuwa ni habari kuelezea, jana kuntokea kadhaa, kuntokea kadhaa kadhaa, basi ni habari jana kulikuwa kuna upepo mkali UK, basi kulikuwa na upepo mkali UK, basi ni habari tumejua. Jana baharini hapa wavuvi hawakwenda, upepo ulikuwa mwingi, basi ni habari. Au maelezo yawa ni mazingatiwa, bwana, siku hizi usiku hakutokeki, hatari sana, ukitoka utarudi nyumbani, ukirudi na suruale pia, ukirudi na chupi pia shukuru. Ni maelezo ndani yake kuna mazingatio ambayo kwamba wataka uzingatie kuwa fanya bidii usiku usikukute wapi nje. Sasa habari zinazotoka, kuna tofauti baina ya habari, kama habari ni maelezo tu, kuna na tofauti baina ya habari, kuna mazingatio ndani yake. Na tukiangalia kuna matukio mengi yazungumziwa. Fulani alikuwa Mombasa juzi, fulani kiongozi fulani alikuwa Mombasa, natija yake kuweko hapa, tumenufaika nini sisi kuweko kwake? Kuna dhiki gani imetuondokea? Kuna usahilifu gani katika maisha yetu? Maji ya mfereji je, tumepata? Taa hazizimi tena? Bei za vyakula vimeteremka? Sasa kuna habari ni kuelezwa tu, haina umuhimu wowote. Utakuta mtu zingine atakusimamisha akupe habari na ndani yake wapata mazingatio gani, wapata faida gani katika ile habari? La hasha, hakuna chochote. Lakini ima habari yenyewe utakayokuelezewa itakufurahisha au itakuhuzunisha au itakupumbaza au tukadiru safwataka, itakuondolea zile furaha ulikuwa nazo wewe. Ulikuwa mwenyewe furaha sana, mtu amekuja kwa bwana, una habari, kumetokea kadhaa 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 kadhaa, umeniharibia siku yangu. Mkupa habari ambayo kwamba ikakutoa katika mudi uliokuwa nao mwenyewe, ulikuwa wewe bukhair wa 50 fi qarari makin. Amekupa habari, amekutoa katika ile mudi uliokuwa nayo na ile furaha uliokuwa nayo. Hii ndio kawaida ya habari.
Lakini matukio yaliyopatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zaidi ya habari. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna mazingatiwa, kuna masomo. Kuna masomo ambayo kwamba twatakiwa sisi Waislamu tusome katika kila tukio lililopatikana lililomfikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa mwerevu ni yule ambaye kwamba atalisoma lile tukio na ndani yake atoe natija ya tukio kama hili, somo katika tukio kama hili. Umesoma nini? Umefaidika na kitu gani? Umeelewa nini? Wa ila itakuwa wewe bado hujatofautisha, kwa sababu hakujatokea matukio yalokuwa bora katika ulimwengu kama matukio yalofungamana na Bwana wa ulimwengu, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, mara nyingi tumesoma, tumeelezewa au tumesikia matukio ya safari ya Isra na Mi'raji mara nyingi, au kama hatujasikia ndiyo tutege masikio tuisikie hii safari ilikuwa ni kia aina peke yake, haikutokea kwa mitume wala kwa mawalii, wala haiwezi kutokea tena safari kama hii. Lakini isiwe ni safari kama safari tu kuelezewa fulani alisafiri kwa meli akatoka Europa akaja mpaka mahala fulani. Lengo na madhumuni, natija, faida, somo katika safari kama hiyo, tusoma safari gani, tusoma somo gani? La. Kama watu baadhi yetu ya Waislamu ukimuuliza vita vya kwanza vya Kiislamu vilopatikana ni vita gani? Vita vya Badri. Ehe, ilikuwa vipi? Atakwambia wasokuwa Waislamu walikuwa takriban watu 1000, Waislamu walikuwa 314 au 313, wakapigana Waislamu wakashinda. Nipe na somo ambalo kwamba mimi naweza kusoma katika tukio la vita vya Badri. Masala kwa waliua wakauawa, walishinda wakashindwa, bado huyanipa natija. Lakini je, kuna masomo gani naweza kusoma ndani yake? Somo kwamba kumtegemea Mwenyezi Mungu ni muhimu kuliko kuitegemea silaha. Kumtegemea Mwenyezi Mungu ni muhimu kuliko kutegemea wingi. Wingi sio upiga nao, lakini imani ndio inao. Wingi sio ndio unaoshinda, imani ndio inaoshinda. Na kadhaa na kadhaa na kadhaa, ambayo hayo tutakuja kuielezea insha Allah, Mungu akituweka hai na uzima, wakati wa ikifika katika mwezi wa Ramadhani, tukiingia katika kuelezea Ghazwat Badr. Kwa hiyo Waislamu wamezoea kuelezewa tukio la Isra na Mi'raj, lakini famadha anil ibar, masomo, mazingatiwa, twapata faida gani? Twapata natija gani? Twapata funzo gani katika tukio la hili? Wamadha ani dalalat, kuna dalili gani? Kitu gani ambacho kwamba chaweza kutuongeza imani na sisi tukisikia tukio kama hili? Madha nastati'u an nastanbita min alqawanin, je, ni kitu gani twaweza sisi tukachomoa katika tukio la Israi na Miraji kupata sharia za kujua namna ya kuishi kwa maisha yatakao Mwenyezi Mungu kupitia tukio la Israi na Miraji? Kama nilivyotangulia, kuna matukio yamekuja ni maelezo tu, sawa, ni habari tumeelezwa kadhaa kadhaa kadhaa, khalas. Lakini kuna matukio ndani yake tumeelezwa ili tupate kufanya nini? Kuzingatia, kupata kuelewa, kupata kufahamu, kupata na sisi tuone hili lilikuwa hivi alafu likawa hivi, ni kwamba na mimi hata ikiwa hivi niwe na yakini baada ya hivi kutakuwa hivi. Niwape mfano uliokuwa wazi katika Qur'ani.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wanajjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Haya ni maelezo Mwenyezi Mungu atuelezea yalofungamana na kisa cha Nabii Allah Yunus alayhi wa ala nabina afdalu salatu wassalam. Maelezo kama haya yana natija gani? Kwamba Mwenyezi Mungu aelezea Dhannuni. Dhannuni ndio hoyo Nabii Allah Yunus. Idh dhahaba mughadiban fanad fadhanna lan naqdir alayhi, alipo kwenda hali ya kuwaona hasira, akaona sisi hatuwezi kumfikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia awemba kutoswa. Alipotoswa, mahala alipotoswa, papa huyu papa akammiza. Fikiria mtu awe uko ndani ya bahari, bahari yenyewe si ndogo, bahari, uko kwenye kiza cha bahari, kiza cha usiku, kiza cha tumbo la nani? Jamanini, baharini kuwa nani aliyoko? Samaki. Ziza zingapi hizi? Muko na mimi? Ziza zingapi? Zitatu. Sisi huita ziza. Kiza ni kimoya, zikiwa zaidi wankuloiye ziza. Sasa nyinyi sijui mtahitaje viza yai manake mtahitaje Mombasa hivyo hivyo viza vingi ha? Giza, giza ni moya, kuna na kangeta. Almuhimu tumefahamu dhulumatin thalath, magiza matatu, giza la bahari au kadhulumatin fi bahrin lujji. Mwenyezi Mungu aelezea kwamba baharini, subhanallah, nyi mwajua kwamba baharini kuna bahari waishi samaki urefu wa mita 1200. Leo katika ulimwengu chombo chochote hakiwezi kufika mwisho ni 700. Baada ya 700 ikikenda tini kitalepuka. Leo wanadamu mpaka leo uwezo waloweza kutoa chombo kwenda chini, yani katika maji, mwisho chafika 700 mita bas, yani 700,000 mita peke yake. Lakini kuna samaki wanaishi sio si 1700, 12,000. Huyu si ni 7, huyu ni 12 samaki, na waishi vizuri bukheri wa 50 katika Muhitul Marjani. Ushawahi kusikia hiyo? Morgan Sea hiyo ni bahari ambayo kwamba vyombo havijaweza kufika chini na kuna samaki wako chini huishi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Leo wanadamu hawajaweza kujua kwamba haya kuna mtetemeko wa ardhi hapo kwa hapo, hapo kwa hapo, lakini punda Mungu amewepa uweza punda, na kuna sampuli ya mbwa, kukiwa na mtetemeko wa ardhi hawanyamai, watabaki hulia tu, hulia tu. Nini? Kumbe wamehisi kuna mtetemeko wa ardhi, kuna tukio la tukia, vifaa bado havijashika. Hapa kwetu mara utasikia tu watabiri hali ya hewa ndio kwambia kulitokea upepo mkali huko pwani, mbona msituambie mapema? Kulitokea mporomoko, watu wameshaporomokewa, ndio wao huja kutangazia. Hayawani hupi tatanabba, hayawani hutoa habari mapema. Mwanadamu hufanya kibri, we hayawani huweza kumfikia. Kibri hicho cha nini? Sasa Mwenyezi Mungu atuambia Hey, mwanadamu wewe unaojiona uko kwenye dhiki ya maisha, unaojiona uko kwenye dhiki ya shida, unaojiona uko kwenye dhiki ya familia, kumbuka kwamba kuna mja aliishi kwenye kiza viza vitatu, na mwisho wa kwisha Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akamtoa. Utashindwa wewe? Giza gani uliokuwa nalo wewe? Sasa umeona hii ni historia, lakini ndani yake yatupa nini? Mafunzo, kutupa hope. Aina namna mimi nitakavyokuwa kwenye shida, namna mimi nitakavyokuwa matatizo. Waswahili wakwambia hakuna dhiki wa dhiki, mwisho wa dhiki faraji. Wadhannuni dhahaba mughadiban fadhanna lan naqdira alayhi fanada, akamwita Mwenyezi Mungu fi dhulumatin, fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Yuko ndani ya kiza cha bahari usiku, ndani ya giza la tumbo la papa, yasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Natija yake fastajabna lahu, tukamwitikia, tukamkubalia. Wanajainahu min alghammi, tukamuokoa yeye na ile shida peke yake. Wakadhalika nunjil, ni mimi na wewe hatujamuita Mwenyezi Mungu, muite kweli kweli usikie. Mwenyewe ashasema wakadhalika, na hukumu ni hiyo hiyo, mpangilio ni huo huo. Nunjil mu'minin, wale wenye imani kisawasawa wakifikiwa na shida wakiniita mimi nitawatoa katika shida zao. Sasa umeona mfano huu wa aya yatuonesha ni maelezo, lakini maelezo yenyewe yana mazingatiwa kwamba wewe mwanadamu usifikiwe na shida yoyote ukajiona uko kwenye shida kubwa, bali jua kuna wenzako walipatikana na shida kubwa zaidi yako wewe na Mungu aliwatoa. Shida gani uliokuwa nayo hiyo na wewe hakuna kama wewe ulimwenguni? Alhamdulillah, huko ndani ya tumbo la papa, huko ndani ya bahari, huko ndani ya usiku, ni wewe tu kumlingania la ilaha illa anta subhanaka inni. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dua dhannuni, dua ya dhannuni ndio hii, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hakuna mja atakayekuiomba katika hamu au ghamu yoyote ila Mwenyezi Mungu atamtoa. Na mwenye kuileta katika maradhi mawili, ima Mwenyezi Mungu atampoza katika maradhi kama yale, au akimwandikia kufa humfutia dhambi zake zote, kwa nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zamani ilikuwa hukosi misikitini kabla alfajiri ukisikia la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Na watu walikuwa hawana dhiki, watu walikuwa hawana shida, humsikii maskini kuomba, humsikii maskini kulilia, humsikii, kwa sababu kila mmoja asubuhi yamlilia nani? Allah. Ukajiona wewe huwezi kwenda kazini mwanzo mpaka umjulie jirani yako, vipi mama zuri, jamaa nyumbani, watoto, shika. Mbona watoa? Kwa sababu yule ule umpaye amemlilia nani? Wataka hutaki utampa. Lakini sasa leo hakuna sio kulilia wanasiasa baada ya kumlilia yeye. Kwa hiyo utaona hichi ni kisa tumeelezewa cha Nabii Yunus, lakini haikuwa ni kisa kupumbazwa, ni historia ya kueleza upate usingizi, ni historia ya kueleza upate imani kamili kwamba hakuna tatizo ambalo kwamba waliona wewe ni kubwa na ni zito, ila Mwenyezi Mungu kwake yeye si chochote. Fastajabna lahu wanajainahu min alghammi wakadhalika nunjil mu'minin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametaka kisa kama hichi kiwe ni chenye kusomwa na kitolewe kanuni ndani yake. Kanuni gani? Ya kuonesha hakuna shida wa shida, hakuna tatizo lisokuwa na suluhisho, hakuna dhiki isokuwa na faraji. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatwambia, lau dakhala al-usru fi juhurin latabi'ahu al-yusru, lau ule uzito utaingia kwenye shimo, ule wepesi utaufuata kule kule, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema inna ma'al usri, hakuna uzito wowote ila una wepesi, uzito aina yoyote. In Inna ma'al usri, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri. Uzito ule ule ulokupata wewe, wepesi wake ni mwingine wepesi. Ndio Mtume akasema lan yaghliba al-usru yusraini, haiwezi uzito mmoja ukashinda wepesi mara mbili. Wepesi ni miwili tuloahidiwa, uzito ni mmoja uliotajwa. Hii kwa waelewao elimu za ala za kuelewa kitu kikiingia alifu na lamu, kitu kikiwa hakuna alifu na lamu. Kwa hiyo hakuna dhiki ambayo kwamba kwa Mwenyezi Mungu yaitwa ni dhiki kubwa, ni dhiki mzito. Ni wewe uihutubu ile dhiki, uinene ya Rabbi nina dhiki kubwa, au nene e dhiki nina Mola mkubwa. Kuna tofauti. Kuna waja ile dhiki iliyowafika na imani yao dhaifu, kwambia ya Rabbi nina shida kubwa sana. Wewe wamshtakia nani? Wewe wamshtakia nani? Kwa nini uite kubwa? Lakini kuna waja wakiwa na shida waiambia dhiki nina Mola mkubwa sana. Na tofauti baina aloifanya shida ni kubwa na baina alofanya Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo kwako shida isiwe kubwa, kwako dhiki isiwe kubwa. Kwa sababu gani? Mola ulionaye wewe ni mkubwa kushinda dhiki yoyote. Mola ulionaye wewe ni mkubwa kushinda shida yoyote. Lakini sasa wewe ukija moja kwa moja, ya Rabbi, shida zangu ni kubwa, shida zangu ni nzito. Kwa nani mshtaki yao? La, yeye ni yule ambaye kwamba wa huwa ala kulli shay'in qadir, innama amruhu idha arada shay'an. Wala hata hii ni kuelezwa sisi an yaqula lahu kun. Asli Mungu si lazima kusema kun, akitaka tu khalas huwa kimekuwa kun. Waswahili kwambia kafu haiungi nuni, yani ile kafu haijaungana na nuni kisha kuwa kile kitu. Mimi na wewe ndo tukitaka kitu kiwe ndo twasema. Sasa Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza na sisi kwa tabia ya kisisi kama binadamu kwamba sisi hatuwezi kukifanyisha kitu mpaka tutake kukifanyisha. Tunasema, hey, weka hapo, ndo kitawekwa. Lakini Mwenyezi Mungu kutaka tu kile kiondoke pale kende pale, automatically chaondoka. Hangojei ati ngoja Mungu aseme kun fayakun, utaona. Akisema si lazima aseme Mungu. Mwenyezi Mungu ni kutaka tu. Mwenyezi Mungu ni kufanya nini? Lakini yale maelezo kutuelezea sisi kwamba idha arada shay'an an yaqula, kwamba akitaka jambo husema, ni kwamba mimi na wewe tumezoea jambo haliwi mpaka ufanye nini? Useme, ndo tutajua kwamba umetaka lile jambo. Lakini Mungu hahitaji kusema. Ndugu yangu Muislamu, una tatizo lolote? Una shida yoyote? Kwa hiyo usilifanye ile shida ni kubwa kwako wewe, usilifanye lile tatizo ni kubwa kwako wewe. Wewe una Mola mkubwa kushinda shida yoyote unayosawirisha. Hebu sawirisha jamanini, tukaeni tufikirie, mtu atupwe bahari, bahari yenyewe si bahari ya Leta House sijui ya wapi ni bahari ya mipapa papa kiasi cha kutanua mdomo tu. Manake ule papa alommiza Nabii Allah Yunus hata yeye mwenyewe hayui kama amemmiza, kwa sababu aweza kumiza kikubwa zaidi ya Nabii Allah Yunus. Ni kawaida yake. Huyu aitwa Alhutul Azraq. Ni kawaida yeye akifungua mdomo kwaweza kupita vitu vatani 1000 na zaidi zikapita. Manake papa mwenyewe yuenda kwa urefu takriban mita 60 mpaka mita 80. Sasa yeye akifanya huwa hufanya hivi tu kawaida, zenyewe zituungia. Subhanallah. Mwenyezi Mungu akataka amizwe kusudi tuelewe sisi tutakaokuja, tuelezewe tukio kama hili ili tuwe na imani thabiti kwamba hakuna tatizo wala hakuna mahala utakapoingia wewe Mwenyezi Mungu atashindwa kukutoa.
Ni wewe umeshindwa kumtegemea nani? Mwenye kukutoa. Lakini hakuna yataka ukweli tu kumlilia. Ikiwa kuna msiba wowote, hakuna msiba kama huu. Wewe una kwenu, wewe una wako, wewe una familia yako, wewe ni mtumi, umetaguliwa na Mwenyezi Mungu. Si masala umetaguliwa na chama cha fulani na faltani na alani, kisokuwa na maana, kisokuwa na ukweli, kisokuwa na natija yoyote, kisokupendwa na Mwenyezi Mungu. Umetauliwa na Allah. Leo watu wakutupa baharini. Wajua saa ingine shati upime na uangalie kwa busara baina ya mimi walonitupa, mimi ni nani kwa Mungu na wao ni nani kwa Mungu. Mathalan, maswahaba wamekukataa, tutasema jiangalie wewe, manake umekataa wana waja wema wewe, watu waliokubaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatutokuangalia tena wewe ni nani, lakini tutakuangalia walokutupa wewe ni, maadamu wamekushinda khalas. Lakini wewe ni mtumi, hukutupwa na mitume, umetupwa na watu wa kawaida. Jahazi jamanini, hii safari haiendi hapa, kuna mtu lazima atoswe, manake kama ni ukorofi kwa safari yetu. Uko ndani ya gari mwituni, manake nyinyi mke, mashallah, mbuga hii ina masimba, ina masimba, gari mbele limekataa kuwaka. Haya jamanini, gari haitaki kuwaka, kufanya bwana, tutapiga mburuga hapa, tutarusha shilingi moya moya hapa, lazima tupunguze mzigo mwingi kwenye gari, upatikane wewe. Hao hao wale simba ukiwaambia, waambie sasa utakwenda kuwaona live wewe na wao face to face. Ndio ilivyo. Sasa wewe fikiria hali kama hiyo, bahari waiona hii bahari mipapa tu, jamani, mwataka kunitosa hapa eh? Kwa sababu sitaka kwenda na safari. Ikiwa wewe utakuweko ndani hapa, safari haiwi. Manini, mimi ni mtume wa Mungu, utapambana na Mungu wako. Wewe si mtume wa Mungu? Basi takuokoa Mungu wako, lakini mtume wa Mungu usitutetee sisi matatizo. Kama wewe si wa Mungu, Mungu atakuokoa. Hakuna chaha tomo. Fikiria haya matatizo yalivyomfikia, fikiria hunu msiba ulivyompata, lakini haikumwasa kumsahau Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Fanada fi dhulumati. Leo kuna watu wanachama tu akakosa raha. Leo kuna watu wana wanasiasa tu akakosa raha. Leo kuna watu watishwa kazi tu ya kidunia akakosa raha. La, isikukoseshe raha. Kwa lipi? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha mfano ndani ya Qur'ani kwamba musikate tamaa waja wangu. Sura itakavyokujiona wewe uko kwenye shida, sura utakavyokujiona wewe una matatizo, sikiliza kiswa hichi. Wadhannuni dhahaba mughadiban alla naqdira alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Na tuliwahi kuelezea sura kama hii, aya kama hii, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ukakaa kitako kimoja ukaileta 4444 kwa jambo lolote on the spot. Ngapi? 4000. Si leo ni tarehe ngapi? 22 02 20 22, si ndio? Mwajua yeye hii tarehe haijirudi tena hii. Hakuna atakaye kupambana na tarehe kama hii ulimwenguni. 22 02 20 22. Hii tarehe haipatikani tena. Sijui ulikuwa mwajua hilo.
Sasa wewe ukakaa ukaeta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, kitako kimoya. Hiyo maana kitako kimoya, yani ukianza non stop mpaka kumaliza ngapi? 4444. Ni fo ngapi hizo? Fo nne. Fo nne. 4444. Fo nne hizo. Si haba. Yo mwanzo kupata hesabu. Wajua sisi hatuna hapa waliofaulu katika hesabu. Ukakaa ukaleta, lakini ndugu yangu, wajua waileta hii dua kwa wamletea nani dua? Wamsomea nani? Allah. Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Sema ngoja na mimi nijaribu. Utakuja kunitia mimi makosani na makosa ni yako. Makosa si yangu. Usijaribu. Usijaribu. Amini. Amini. Wajua kuna vitu katika sharia vaitwa takdhib qauli na takdhib amali. Kuna kumkanusha mtu kwa maneno, mrongo wewe. Hii ni sahali. Mbaya zaidi ni takdhib amali, kumkanusha mtu vitendo. Kivipi? Wewe umekwenda hospitali. Mimi hupenda sana kwenda na mifano ha? Wewe umekwenda, abu umekwenda hospitali. Tusimtaje hapa. Mtu mgonjwa amekwenda hospitali, amefanyiwa research kisawa sawa. Tena daktari amemchagua yeye mwenyewe. Bwana, mimi nina tatizo fulani. Daktari akakupima vipimo mpaka wewe mwenyewe ukaridhika ile test uliofanyiwa. Fanya hiyo, fanya hiyo, fanya hiyo, pima hichi, pima hichi, mpaka akaja na natija akakwambia, bwana wewe tatizo lako si moyo, wewe tatizo lako ni alsa. Sawa? Kitumia hizi dawa khalas, kiasi cha mwezi khalas, tatizo lako litafanya nini? Kuisha. Wewe ukamuhaga, asante dokta, jazakallah khair, nyinyi ndio madaktari wenye ikhlasi, nyinyi ndio madaktari bora, ndio hakuna madaktari kama hawa sisi kwetu, hawapatikani madaktari wa kwetu sisi kuandikiza maradhi tu wao, muhimu nunue madawa tu. Sijaona, sijapata daktari kama wewe. Ukiondoka dawa hukwenda kununua, faida ya sifa zote zile ziko. Hii yaitwa takdhib amali. Hukumwambia mrongo wewe, lakini amekuandikia dawa hukununua, maana yake ule daktari mzuri bwana, ule daktari hodari bwana, ule daktari bwana tena asighali, ule daktari asi hapa maana, lakini dawa yamekununulia wewe ukwenda kununua, natija hiyo iko wapi? Sasa ndio Waislamu wengi tunao hili, utamsikia mtu akisikia aya sadaqallahu alazim, Mungu amenena kweli, hatumia basi hiyo aya, hatumii. Sasa kukanusha nkupi? Faida ya kunena sadaqallahu alazim iko wapi? Sasa Mwenyezi Mungu aeleza wazi hapa, fanajainahu minal ghammi, tukamwokoa katika matatizo. Basi yeye tu, wakadhalika, na hukumu ni hiyo hiyo, nunjil, kila atakao kuiamini hii ni aya, kila atakao kuamini hii ni dua, tutamtoa kwenye matatizo. Ikiwa hukutoka wewe kwenye matatizo, makosa ni ya nani? Ni ya Mungu. Mungu ameahidi, mbona wewe hujatoka? Ni kwamba wewe bado hujaamini. Lakini ukiamini, wallahi utatoka kwenye matatizo. Haiwezekani Mwenyezi Mungu aseme wakadhalika nunjil mu'minin, ofa ni hiyo hiyo. Kila muumini akiamini akimlingania Mwenyezi Mungu huko kwenye matatizo, Mungu atamtoa. Mbona hatutoki kwenye matatizo? Bado hatujamlingania. Na tukiwa twamlingania, twamlingania kwa nini? Kwa ulimi, lakini nyoyo bado. Mimi nakupa hiyo. Wataka nini wewe? Keti ulete mara 4444. Taka mke kesho utaoa. Tena atakuya yeye. Start. Ana barobaro wengi wataka mke, au sio bwana? Au shaoa? Basi hiyo mmekupa hiyo. Kule kazini usisikie ule mmoja sema mmekupa ofa mimi. Njoo tu wewe, mimi sitaki chochote. Lakini usijaribu, amini. Mungu hajaribiwi. Ndugu zangu, Mungu hajaribiwi.
Mjaribu mtu yoyote, lakini usimjaribu Mungu. Usimjaribu Mungu, muamini Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, tuingie katika somo letu, nalo ni somo la nini? Al-Isra wal Mi'raj, somo la kisa cha Israi na Mi'raji. Kitu cha kwanza ambacho kwamba tunataka tuelewe katika somo kama hili, hakuna tatizo, hakuna mtihani, hakuna shida, ila Mwenyezi Mungu ameweka ufunguo wake wa kufungua ile tatizo, wa kufungua ile shida. Yatakiwa wewe tu umtegemee yeye. Kabla hatujaingia katika hii safari ilikuwa vipi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sote twajua alitumilizwa akiwa na atama kabla alwahyi 40 wa umruhu qad jawaza 60. Mtume alitumilizwa akiwa na miaka mingapi? 40. Yani aliambiwa sasa wewe ni nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii miaka 40 yote aliyokuishi Maka ilikuwa akipendekeza sana, akipendwa na watu wote, lakini alikuwa hamwambii mtu kuwa Muislamu, hata kuabudu masanamu, hata kufanya hili haifai, haramu, haifai zina, haifai kadha. Wajua siku zote, elewa, atakaye kupingana na mambo ya kitwaghuti, atakaye kupingana na mambo ya kiibilisi hatokubaliwa. Wewe wataka kuwa kiongozi ulete uadilifu, wataka kuwa kiongozi ulete kutonyanyasa watu, wataka kuwa kiongozi uondoshe dhulma, uondoshe unyanyapaa. Hutapingwa ndugu yangu, utapingwa. Lako wewe ni kukita kuwa thabiti. Mtume swalla sallam alikipendwa sana kiasi cha kuwa watu walikuwa wenda kuweka mali yao kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu wakiwa na shida huja kutaka ushauri kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu wakiwa na matatizo hutaka kufanyiwa counseling na kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini sasa ilipokuja kwamba sasa wewe ni mtume, yataka uamrishe watu min ibadati al-ibadi ila ibadati rabbil ibad, waache kuabudu Mungu mtu. Maana hii tabia iko, kuna watu waishi kujiona wao kama waungu, lile walitakalo wao ndio litakalofanyika. Na mpaka leo na wengine Waislamu wana tabia hii, nchi yangu itakwenda vile nitakavyo mimi, wataka haya hutaki, mji wangu, kaunti yangu, sijui nini yangu, sijui nini yangu. Sasa Mwenyezi Mungu akamtumiliza mtume awatoe watu katika kuona kwamba kuna power kwa mwanadamu, la. Na ndio tutakuja hapa tuelezee, wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wanaj'alahum a'immatan wanaj'alahum alwarithin. Wale Banu Israila walikiteswa sana na watu wa Firaun, mpaka wakasema sisi tumemfuata Musa, dharubu zimezidi, shida zimetuzidia. Lakini Waswahili hukwambia kilio kikizidi ni alama ya maiti, na usiku kila ukipiga kiza ni kwamba alfajiri imefanya nini? Imekurubia. Ona hii ni misukosuko, twabanwa, twa nini twa nini. Jamanini, jueni karibu faraji itakuja, karibu, si mbali. Wale wote mabopari miaka yao imekurubia. Mwenyezi Mungu anena wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu, twataka sisi ku annamunna ala alladhina stud'ifu, wale walikuwa wamekuwa ni wanyonge, hawatambulikani, wabaguliwa, wanyanyaswa, wapokonywa, watukuliwa zao, wakoseshwa haki zao. Wanajaalahum aimmatan, sasa tunataka tuwafanye wao ndio viongozi. Si hawa nyinyi ndio walikuwa hamwatambui, mwaona hawafai, hafai kuwa viongozi. Sasa ndio wao watashika uongozi. Wanajaalahumul warithin, lakini wakati watakapokuwa watamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hakuna katika fikra haikuwa katika fikra ya Banu Israili kwamba kuna uwezekano wa Firauni kuangamizwa. Kwa jeshi gani? Kwa pawa gani? Kwa uwezo gani? Manake wao walikipima kuweza kumpindua mtawala ni lazima ujiandae kinini? Kivita. Mungu amwambia la, mimi sitaki vita. Mimi natumia uwezo wangu mimi. Namrudhi nilimletea nani huyu ankula yeye mbwa akaingia kwenye bongo ikawa halali paka apigwe manyu, pigwa makofi. Yaani wewe mfalume, jamani pigeni makofi, pigwe mpaka ule mbu ndani ya bongo atulie, ndo na wewe oyo. Alikuwa hakuna tembe za usingizi, kula makofi. Yeye ndo alikitia watu makofi. Mungu akampa mdudu ndani ya kichwa chake, kawa hawezi kulala mpaka katwa makofi kwa huku sasa. Jamaa. Subhanallah. Baba Mungu Mwenyezi Mungu atuambiaje? Inna wa umli lahum inna kaidi matin, vitimbi vangu mimi ni hatari. Ni nani aliweza kufikiria kwamba Firauni atakwenda kutiwa katika mto? Firauni ule, jamanini, tukitajiwa Firauni tuelewe ilikuwa ni mtu very powerful, ni mtu very clever. Firauni alikuwa ni hodari kwa plani. Firauni jinga jinga, ha? Firauni ilikuwa ni mtu hodari kwa plani, hodari kwenda na watu, lakini alikuwa na ujinga wa kutomwamini Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia, hey, msione mambo haenda kwa mipangilio ya kiakili zenu kwamba lazima na mimi niwe na wafuasi wenye silaha, wafuasi wenye nguvu, mimi nataka wafuasi wenye imani. Imani ndio kitu nikihitajiacho mimi. Plani mimi mwenyewe naijua plani ya kumwangamiza huyu, kumwangamiza huyu. Wewe angalia ni mataikuni wangapi wameenda na corona? Hawakupigwa bomu, hawakupigwa rasasi, hawakupigwa mama kwenda na bado. Manake hii corona sikuwa hakuna tena, lakini nchi zilotangulia huko zimeona kwani tutapigana na mafua mpaka lini? Sasa nakuishi atakaye kushikwa na kamasi shauri yao. Si watu shikwa na kamasi, wengine wakashikwa na kamasi kwa siku zote mpaka kineno humsika nakwambia bebe. Kwa siku zote yeye una kambaku. Mafua ya maisha si wako watu namna hiyo, akinena utaona amezuia pua nakwambia hivi sasa khalas. Na sasa atakayekuwa nitaishi na corona naishi nayo, ambaye hatoishi, ili kuna watu Mungu amewatia inna rabbaka labil mirsad. Angalia Mwenyezi Mungu katika suratul Fajr alipoelezea akwambiaje? Wal fajri walayalin washafi'i wal-laili hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Kisha akakwambia alam tara kaifa faala rabbuka. Awa sasa mitaikuni hiyo yatajwa, kaifa faala rabbuka bi'ad, hao ni iramadhatil, kisha alladhina allati lam yukhlaq mithluha wa thamud alladhina jabu sakhra bilwad. Hawa walikije mpaka leo kule Maka majabali huvundwa na ile angulo ile yale bulldozer yale yenye mpaka yeo huvunda na yale. Wao walikitumia tindo baba, tena wakitengeza nyumba. Alladhina jabu sakhara, walipasua majabali. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambiaje? Wa fir'auna alladhina taghaw fa aktharu fiha natija fasabba alaihim rabbuka sawta adhab. He, yamekwisha. Inna rabbaka labil mirsad. Mwenyezi Mungu amekaa sehemu ya kuangalia, pita mmoja yeye ameweka timing. Yaani kama wewe uambiwe, hey, piteni hapo kuna sharpshooter amewekwa huko. Hajulikani ni upi au wawe. Wewe utakuwa ukipita vipi? Na unajua akikichomoa kitu hakikosi. Pite mwamwa. Basi ndo Mwenyezi Mungu amejielezea mwenyewe, inna rabbaka lamil mirsad.
Uangalia mmoja mmoja tu, ameshatiwa kwenye darbini, atakuondoa vipi ajua yeye. Wengine wako kitandani mpaka yeo hawajielewi, hawajitambui. Nasalullaha salamata wal afya. Na yareti ingekuwa yale maradhi humfutia yeye dhambi, yale maradhi ni moya katika adhabu. Wajua si kila aloshikwa na maradhi nena, Mungu humfutia dhambi zake. He? Mungu humtesa hapa kabla huko ili tupate sisi mazingatio kuangalia huyu alikuwa na kibri, huyu alikuwa na gogi, huyu alikijiona aweza kufanya lolote, huyu alikuwa aona hakuna yoyote aweza kumweza kumrudi katika matendo yake. Angalia, mepigwa na baridi tu, baridi tu, hayapigwa hata kofi la Mungu huyu, ni upepo tu wa Mungu. Hakofi angaliweza huyo? Subhanallah, subhanallah. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitumilizwa baada ya miaka 40. Alipotumilizwa sasa, ziumbe hawapendi, haifai disco, haifai watu kutembea uchi, haifai watu kunyanyasana, haifai watu kuteta, haifai watu kupokonyana, haifai watu kula riba. Ya akhi, wewe ukisimama kukataza munkar ujue utapata challenges. Na mimi sijawakataza yenu, mimi nawakataza mambo ambayo kwamba hayafai kwa Mola wenu. Wewe pigania cheo utakacho, mimi hanihusu mambo ya siasa, lakini tusipigane na mambo ya Mungu, tusende kinyume na mambo ya Mungu. Basi tusimuoneshe jeuri Mwenyezi Mungu, kwa sababu adhabu inapoteremka haichagui, mpaka watoto wadogo inawaingia, mpaka wanyama. Angalia sehemu zinazotoka volkano, hakuangaliwi huyu ni paka, huyu ni kuku, huyu ni nani, huyu ni shekhe, huyu ni jangili, wote wanakwenda. Sasa kisha yule alikuwa akiyakataa mambo kama yale atafufuliwa na wale walikuwa wakikataza maovu, na yule alikuwa akisema shauri yao si mimi, si wewe. Utaona basi atakuwa yakanusha. Hata mwenye Mtume atuambiaje, man raa minkum munkaran falyughayyiru fa in lam yastati fa in lam yastati, ngao hata hutukii basi wewe wafanyavyo si haki. Kuna watu hata kunena namna hiyo kwa moyoni hucha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aja na jambo la kuwa haifai. Sasa hapo ndipo mataikun huyu atakupinga mambo yetu. Wajua haya machafu. Angalia kinyume, mashekhe huamrisha mema, hawafaidiki kidunia kwa yale mema, lakini wale mataikun wanaoamrisha mabaya wao hufaidika kidunia na yale mabaya yanayofanyika. Kama ni drugs wao hufaidika, ingawa wao hujidhuru akhira, na mashekhe hujinufaisha akhira. Ilikuwa ni kinyume leo, watakiwa watu wawashukuru wale mashekhe wanaowakataza mabaya, wanaoamrisha mema, wanaotanabahisha na munkar, wanaotanabahisha na maasia, lakini hupijwa zita. Hela mtu kwambia bosi uko mbele kuna nyuki, wewe mwambia pumbavu. Ha, ndio hali iliyo. Ule naye amezidi, kutafanyika tena biashara, kila kitu riba, hata haya pachesi zimekuwa hazifai. Sasa tutafanya nini sasa? Haya, fanya, angalia, si mimi nilokataza. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wa halallahu al-bai'a wa harrama faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah. Khalas, si mimi, kama mimi shauri yako fanya, lakini Mungu ndo amekukataza, hataki. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, yamhaqu Allahu riba, hufuta baraka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja na makatazo, umma ukalepuka. Ha, huyu hafai, huyu ataka kutetesha watu, huyu amekuja na mambo ambayo kwamba wazee walikuwa hawanayo, huyu ni kadhaa, huyu ni kadhaa, huyu ni kadhaa. Wakaanza kumpinga.
Tuangalie insha Allah taala, tutakwenda nayo hii mpaka tumalize insha Allah, kidogo kidogo, hatuna haraka. Hata kama miraji imekwisha, sisi tutaelezea uijue miraji insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna suala.